Naitwa Peter Madeleka, nadhani ni slippery of the tongue. Kwa hiyo you take note of that. Nakushukuru sana. Hichi alichokifanya wakili Mtobesya ndicho kilipaswa kufanyika kuanzia mwanzo kwa mashahidi wote, kama ambavyo nimekuwa nikisema hapa siku zote, na ninashukuru labda kama kuna watu watakuwa wamewapenyezea haya ambayo tunajadiliana hapa mawakili wa utetezi, ili waweze kuyafanyia kazi, kwa sababu it is very crucial. Hii kesi haipaswi kuendelea hata wiki ijayo. Hii kesi imeisha. Yaani kifungu cha 246 kinasema hivi cha CPA, mambo yote yatakayokwenda kuzungumzwa High Court, watu wote watakaoitwa High Court ni wale ambao wamekuwa committed na mahakama ya chini. Kwa hiyo ili tufike High Court kuna kitu kinachoitwa committal bundle, ambako ndani yake kuna orodha ya mashahidi wote wa upande wa jamhuri na orodha ya vielelezo vyote vya upande wa jamhuri ikiwepo maelezo ya mashahidi. Yaani maelezo ya mashahidi watakao kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo watu wanaopaswa kuitwa kama mashahidi kwanza ni lazima wao wameorodheshwa katika orodha ya mashahidi kule Kisutu kwenye committal proceedings, lakini maelezo yao yawe yapo kwenye committal bundle na yao yamesomwa kule, ndio kifungu. Kwa maneno mengine, huwezi kwenye committal bundle hayupo na ambaye maelezo yake hayakusomwa kule. Sasa committal bundle watuhumiwa wanayo, wamepewa pale siku ile na mahakama ya Kisutu. Kwa hiyo mawakili wao wanayo, ni kiasi cha kuangalia tu. Huyu anayekuja leo ni Mhere, tunaangalia yupo. Maelezo yake aliyoyatoa polisi yapo kwenye bando, yapo. Haya, aanze kusema, kwa sababu shahidi anayekuja leo hawezi kusema maneno mapya tofauti na yale aliyoandika polisi. Ndiyo hoja ya wakili Mtobesya hapo, na ndio nimekuwa nikisema kila siku. Kwa hiyo vyovyote vile itakavyokuwa, hata kama kuna maelekezo, kuna manini, sheria iko wazi. Mtobesya amesimama ameargue kwa kutumia vifungu vya sheria. Wakili wa serikali anasimama anaongea ngonjera bila kuielekeza mahakama ni vifungu gani vya sheria vinatakiwa vizingatiwe ili kusapoti hayo ambayo anasema yeye. Kwa hiyo kwa namna yoyote huyu shahidi hawezi kufaa, na hata kama atafaa kimenomeno itakuwa ni ground ya rufaa baadaye kwenda kwamba huyu shahidi namba ngapi alikuwa hastahili kwa mujibu wa sheria kuja kutoa ushahidi, lakini aliruhusiwa kutoa ushahidi wake kinyume cha sheria. Yeah. Kwa hiyo mimi niseme tu kabisa kwamba pamoja na hayo wanaargue sawa, wanajitahidi kuargue, lakini yako mambo mengi mno ambayo mimi nilikuwa polisi tena huyo mimi ningekuwa niko hapo sijui ingekuwaje tu. Hoja ya Mtobesya ni simple tu kwamba maelezo ya huyo shahidi hayamo kwenye hili bando lilonipa, maelezo yake hayamo, na kama kwenye hili bando hayo maelezo hayapo, it is obvious kwamba siku ile Kisutu hayakusomwa, na kifungu cha 246 cha CPA kinataka maelezo ya shahidi atakaye kwenda kutoa ushahidi mahakama kuu siku ile pale Kisutu. Na wewe ungekuwepo Kisutu pale siku ile ungesikiliza kama yamesomwa au hayajasomwa. Kwa hiyo ungeondoka na picha kwamba huyu shahidi atakayekuja mahakamani Kisutu naenda kukutana naye maelezo yake ndiyo haya. Kwa hiyo wewe utatoka pale kwenda kujiandaa kupambana na hayo maelezo ambayo siku hiyo mahakamani yatakuja kusomwa na huyo shahidi atakuja kutoa ushahidi in line of those statement. Kwa hiyo huyo Kidando anasimama tu asema, oh, mheshimiwa jaji, sijui sio imechelewa. Point of law. Point of law can be argued at any time and at any stage of the case. Yani jambo lolote linalohusu sheria, kifungu cha sheria, hata kama kesho ni hukumu unaweza ukaliargue leo, na kama likiwa sawasawa, mahakama inaweza ikatengua kesi nzima na hukumu isitolewe. Unaona? Kwa hiyo imekaa vizuri mno. Yani nilitamani hiki kilichofanyika leo kingefanyika tangu siku za nyuma, kuwaambia hawa vitambulisho vyao kwenye committal bundle havipo, kwenye committal bundle vitambulisho havipo. Sasa jaji, umeniuliza swali, je, akiamua tu kuendelea na maelezo hayo itakuwaje? Ibara ya 107 B kubwa ya katiba inamwambia jaji chochote anachokifanya azingatie sheria. Kwa hiyo atalazimika kutuambia anatumia sheria gani kuyakubali hayo hizo sababu za Kidando. Kwa hiyo jaji kama atakuwa hana kifungu cha sheria kutuambia kwamba haya maelezo na huyu shahidi kaja leo ametoa kwa mujibu wa sheria namba 5, basi jaji atakuwa anakosea, na kwa sababu mamlaka ni ya kwake na sisi tuna haki ya kukata rufaa baadaye, rufaa itakatwa kama kwa kuzingatia hayo mapungufu ambayo yatakuwa yamejitokeza kama jaji hatazingatia hoja zilizotolewa na wakili Mtobesya. Ni hayo tu Mhere, inakuwaje?